Kuelekea katika mechi za hatua ya robo fainali ambapo Simba amekwenda kule kukutana na Al Ahly kule nchini Misri. Katika zile asilimia ambazo tunaweza tukawa tunaziangalia kwa sasa, tukiwachukua Al Ahly na Simba kutokana na mechi ya kwanza ambayo imepigwa hapa jijini Dar es Salaam, tunaangalia tu moja kwa moja kwamba asilimia za ushindi mpaka sasa mimi nawapa Al Ahly kwa sababu wana goli la ugenini ambalo wamekwisha kulipata. Kwa hiyo katika hatua ambayo wanakwenda kucheza, kwanza ni mechi ngumu sana ambapo Al Ahly wao wanakuwepo nyumbani. Kwa hiyo katika zile asilimia, kama ni asilimia 100, Simba mimi nampa asilimia 30 ya katika 100 kwa kuweza kupata matokeo kule Misri kule Cairo. Lakini ukiangalia ni mechi ngumu ambayo nilikuwa namsikiliza Clatous Chota Chama ambaye yeye alikuwa anazungumzia kile kitu ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na akifananisha na matokeo ambayo wanakwenda kuyapata kule Cairo, kwamba amesema mashabiki wasio na wasiwasi waweze kuwa na moyo na kuweza kuwapa moyo zaidi wachezaji kule kwenda kukutana na Al Ahly. Lakini hayo ni maoni ya yeye mchezaji kama Chama akitoa wito kwa mashabiki kuweza kuwapa support wachezaji kuelekea kwenye hiyo mechi. Lakini ni mechi ngumu ambayo ukiangalia katika hali tu ya kawaida unaona Simba anakwenda kwa ajili ya kwenda kukamilisha tu ile hatua ambayo wanaendea. Lakini ni mechi ngumu ambayo kama Simba anaweza kapata goli moja bado itamhitaji aweze kupata magoli mawili labda kwa bila ili kuweza kuvuka hatua hii. Lakini tukirudi pale nchini Afrika Kusini, Young African wamefika jana Afrika Kusini na kitu ambacho wanakwenda kukutana nacho ni kitu kingine kigumu. Mechi ya kwanza ilikuwa walitoka suluhu ya bila bila, wanakwenda nchini Afrika Kusini ambapo ukiwaangalia 50-50 ni mechi ambayo inaweza ikampa matokeo na mtu yoyote, kwa sababu mechi iliyopita ya kwanza hakuna mtu aliweza kupata goli hata moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji kama Young African waliweza kufanya kitu kizuri hapa nyumbani kwa kuweza kutoka suluhu ya bila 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 ya goli lolote kuelekea katika hatua inayofuata. Young African wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika ya Kusini. Ni mechi ambayo katika asilimia 100 Young African mimi nawapa asilimia 40 ya kuweza kushinda hiyo mechi, lakini wao wenyewe Mamelodi Sundowns nawapa asilimia 60 mpaka 70 kwa kuweza kwenda kushinda mechi hiyo. Lakini kwa yote kwa yote tunaangalia kila mmoja ana nini ambacho amekwenda kujiandaa. Kuna wachezaji ambao kwa Young African walikuwa wamekosekana, namzungumzia kama Pacome na Aucho, lakini kwa sasa daktari amesema kwamba wachezaji hao wako vizuri, wanaweza kwenda kuperform kwenye mechi inayokuja ambayo itachezwa Ijumaa. Kikubwa ni wao kuweza kuwapa mashabiki kuweza kuwapa nguvu wachezaji ambao wanakwenda kucheza. Kuna mashabiki kama 48 ambao wanasafiri kuelekea Afrika Kusini kwenda kuwapa support the Young African. Tunaamini kwamba inaweza lolote linaweza likatokea kwenye dakika 90, japo Mamelodi wanakuwa wazuri sana hata wakiwa nyumbani kwa kuweza kutafuta matokeo. Nakumbuka waliweza kuhakikisha kwamba Pyramid walicheza nao pale hawakuweza kufurukuta kwa kupata kitu chochote, na wao wakaweza kuvuka kwenye hatua hiyo ambayo walikuwa wanaipigania. Ni hatua nzuri kwao, ni timu ambayo ina experience kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Young African walipotea kwa muda mrefu, sasa wamerudi na wanakwenda kuangalia namna gani ambao wanakwenda kufanya katika hatua hii ambayo wanakwenda kukutana nayo.